Kusonga mbele ni kwamba washukiwa watatu wa ugaidi wameuawa Likoni kwa kupigwa risasi na maafisa wa usalama.
Tupate hayo na mengine mengi katika mkusanyiko wa matukio majimboni.
Maafisa wa polisi mjini Mombasa wamewaua kwa kuwapiga risasi washukiwa watatu wa ugaidi katika mtaa wa Likoni katika operesheni iliyoanza mapema asubuhi. Katika chumba walichopangisha walipata silaha tofauti zikiwemo bunduki ya aina ya G3, mapanga na visu. Polisi wamesema kwamba watatu hao wanahusika na Al-Shabaab na wamekuwa wakisakwa kwa muda mrefu. Washukiwa saba walikamatwa katika eneo hilo na uchunguzi unaendelea. Baadhi ya wakazi wa Athi River walivamia eneo la ajali ya trela iliyokuwa imebeba ngano eneo la Devki katika barabara kuu ya Nairobi Mombasa na kuiba bidhaa hiyo, huku hatari ikiwakondolea macho kutokana na kuvuja kwa mafuta kutoka kwa trela. Kulingana na walioshuhudia, dereva wa trela alijaribu kukwepa kumgonga mpita njia aliyekuwa akivuka barabara baada ya kukosa nafasi, kwani kulikuwa na gari lingine lilokuwa upande wake wa barabara. Polisi waliwafurusha wakazi ambao walikuwa wakiiba. Mfungwa amefariki huku wengine saba wakipata majeraha katika ajali ya barabarani iliyotokea leo asubuhi karibu na Mto Thuci katika barabara kuu ya Meru-Nairobi. Kamishna wa magereza eneo la Mashariki ya Hassan Bugu amesema wafungwa hao walikuwa wametolewa kutoka gereza la Embu hadi mahakama kuu katika kaunti ya Meru ambapo ajali ilitokea. Wafungwa wanne wako katika hali mahututi na wanapokea matibabu katika hospitali ya Chuka. Wakazi wa Tigania Mashariki kaunti ya Meru wameandaa maombi maalum baada ya wafanyabiashara katika soko la Muriri kuvamiwa na mwanaume wa umri wa miaka 31 na kujeruhi wanawake wawili kabla ya kuwadunga kisu wanaume wengine wawili. Inadaiwa Joshua Kileru aliliendesha gari lake na kuwagonga zaidi ya wafanyabiashara sita. Majeruhi walitibiwa katika hospitali ya Muthara.